Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika hapa.
Jina lako?
Jina langu naitwa Rosi, nimetoka Rwanda, Kigali.
Umetoka Kigali, Rwanda.
Kigali, Kanombe.
Sawa.
Nimekuja na mdogo wangu na dada yangu mmoja yuko hapa, Irene, nilikuwa nakuomba uje hapa mbele. Sasa baba, ushuhuda uko hivi.
Ndio.
Nilikuwa naishi Uganda, nimeolewa Uganda, nikaachika.
Sawa. Lende njoo.
Yuko wapi?
Huyo ndio mwenyewe.
Asante. Ni huyu. Asante, nashukuru.
Haya.
Sasa tulikuja Jumatatu, tukafika hapa, tume Kiswahili changu.
Sawa. We kanyaga twende.
Asante, nashukuru.
Ukishindwa unaongea Kinyarwanda, mimi natafsiri.
Asante.
Basi.
Asante sana. Tulipokuja tumefika hapa, tumepokelewa vizuri. Tuko kwenye guest hapa Joy, lakini tunamshukuru Mungu.
Amen.
Nashukuru Mungu nilivyoachana na mume wangu Uganda, nikaendelea kutafuta maisha Uganda. Niko na mtoto mmoja wa kiume. Tangu niachane na huyo baba, tuliachana na huyo na baba yake na mtoto wangu.
Mliachana? Oh.
Tulivyoachana niliachika niko na mimba. Nikazaa mtoto, sasa hivi yuko na miaka 22. Baba, tangu niachane na huyo bwana nimepata matatizo mengi mengi. Kila ninachojaribisha kufanya kinaharibika.
Haya.
Kitu kingine, kila pakija mtu mwingine kwenye maisha yangu ananiambia mambo ya ndoa vinaharibika. Sasa sijui vinafia wapi. Mimi nikikubali tunaanza kama kwenye courtship, baadaye sijui vinafia wapi, anaoa mwingine. Au nikiwa na rafiki yangu kama huyu, mtu akija kwenye maisha yangu mcourtship, nikiwa hivi nashtuka amemuoa huyu, amefanya ndoa, ameoa rafiki yangu.
Amechukua rafiki yako badala ya wewe. Haya.
Nilivyookoka nikawa namlilia Mungu. Nikapanda milima ya Uganda, nikamtafuta Mungu. Mimi kwa kanisa ni intercessor. Nikamlilia Mungu, nikamuomba Mungu.
Yeye ni mwombaji kwenye kanisa, ni mwombaji. Twende.
Nikamuomba Mungu mpaka mchungaji wangu siku moja akaniuliza, ni Mganda, akaniita akaniuliza hivi, kuna siku alikuwa anajua tuko kwenye courtship na bwana alikuwa ni mchungaji huyo mwanaume. Sasa siku moja huyo bwana akafanya harusi na mtu mwingine, na rafiki yangu. Sasa alipofanya harusi, mimi nilienda kwenye mlima. Kipindi cha harusi nilikimbia kwenye mlima, nikajificha kwenye mlima mmoja unaishi Uganda. Nikamlilia Mungu, nikamuuliza Mungu, Mungu wangu, nikaja mbele yake, nikatoa toba, nikamlilia Mungu, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unifungue. Naona shida sio ya wale, ya huyu baba, naona shida ni yangu. Kuna kitu ambacho kiko kwenye upande wangu ambacho
Hujakielewa.
sijakielewa.
Sawa.
Siku nilitoka mlimani nikateremka, nikaenda kanisani. Mchungaji alikuwa kanisani. Alikuwa kwenye ofisi, ilikuwa service ya kwanza imeisha.
Sawa.
Service ya pili alivyoniona napita, akafanya hivi makofi, akaniita. Nikaenda ofisini, akaniuliza, we mtoto, nilikuwa nadhani umeolewa, uko wapi hizi siku zote, mbona boyfriend wako ameoa? Nikamwambia amemuoa rafiki yangu, na huyo rafiki yangu amemuona kwa ajili yangu. Nilivyosema hivyo, mchungaji akachukua mafuta akanitia hapa, nikaanza kulia. Akaniambia nyamaza, kuna kitu Mungu amekuwekea. Nyamaza, lakini tutaomba. Baba, tuliomba, tumetafuta Mungu ameniombea, lakini kitu, yani ile kamba haikatiki. Sasa juzi juzi nikaja Rwanda kumuuguza mama yangu. Nilivyokuja Rwanda kumuuguza mama yangu, nimekaa miaka miwili niko nauguza mama yangu. Hiyo miaka miwili kuna dada yetu mkubwa wetu. Sasa akaniita, nilikuwa hospitali. Akaniita akaniambia, unajua nilikuwa kwenye YouTube nikamuona bwana mmoja Mtanzania, bishop mmoja Mtanzania. Nikasema akasema sasa nilikuwa nimepata mama yangu mdogo ametoka hapa Tanzania anaishi Bukoba, amekuja kunibakizia mama niende nipumzike. Sasa nilipoenda kupumzika kwa dada akaniambia hivi, nilikuwa naomba tufuatilie huyu mtu kwenye YouTube kwa sababu umeteseka sana, tumjue alafu tuulize Mungu kama utaweza kwenda. Tukaanza kukufuatilia baba. Tumeenda tunakufuatilia. Ile kukufuatilia nikaenda najigundua pole pole, Mungu ananifungua vitu pole pole. Kitu kilichonishangaza, Sehemu nilivyoachika, sehemu nilipoenda nikakaa kwa mama mmoja, yuko kama mama yangu mdogo, anaishi Uganda. Nilivyoenda kukaa kule alikuwa ni Muislamu. Tena na baba na mume wangu alikuwa ni Muislamu. Sasa pale nilipokimbilia, nimekaa pale nikaota siku moja kuna mtu, lakini baada hapo nilikuwa nilizaa mtoto, nimejifungua vizuri mtoto. Sasa nikaota kuna mtu ananiingia, mtoto alikuwa na miaka kama 6. Nikaota mwanaume anapita kwenye mguu wa kulia na mkono anapanda kwenye kichwa, anakuja ananipotelea, akapotelea kwenye mwili wangu.
Wa kulia. Ndio.
Sasa ile kupotelea kwenye mwili wangu, palipita siku nikawa na viota hivyo vitu, sikuelewa ni nini, kwa sababu ilikuja kama baridi, nikalala kidogo nikapumzika. Ile kujifunika ndio niliota huyo bwana anaingia kwenye mwili wangu akapotea. Sasa juzi juzi, nataka niharakishe, juzi juzi na kufuatilia, nikaota tulikuwa nimemaliza kuomba, ilikuwa ni huu mwaka, huu mwezi huu.
Sawa.
Sasa ilikuwa kama tarehe 6, nikaona natema mwanaume yule kama aliyoniingia kipindi kile.
Unamtapika.
Niliona namtapika. Ilikuwa asubuhi nimemaliza kuomba, lakini nimekufuatilia nikaomba kwenye YouTube. Ile nikamaliza, nikaona mdomo wangu unakuwa hivi unapanuka, nikaona mwanaume anatoka namtema, nikaona namtapika anaondoka. Nikawa na kitu kingine naota, nilikuwa mimi sivijui kama ni jini mahaba, naota niko na mwanaume, yani kwenye ndoto nakuwa na mwanaume ananiambia hutaolewa na mtu yoyote, mimi ndiyo bwanako, nitakupa unachokitaka chochote, lakini hutaolewa. Nikiamka nasema hivi sasa naota nini? Sasa siku moja nikamwendea yule mama yangu, yule mama nilikuwa namchukua mama yangu mdogo, nikamwendea nikamkalisha, nikamwambia mama, naota kila wakati na mchana nikilala huyo mwanaume anakuja na usiku anakuja. Akaniambia hivi, mtu ambaye hana mwanaume ndivyo anakuaga mwanamke yoyote. Mimi sasa sikuchukulia kama ni kitu cha, niliona kama ni vitu kama watu wote wako hivyo. Sasa nikazidi, nikawa naona maisha yangu ninapojaribisha nashika, yani niliwahi kushika hata milioni 20, nikatumika vikakataa. Nikianza kutumika kitu vinakataa, lakini huyo mwanaume ananiambia hutafanya kitu chochote ufaidike, mimi nitakusaidia kila kitu ambacho utataka. Sasa nikawa najiwaza, huyu mwanaume ni mwanaume gani ambaye haonekani lakini anakuja kwenye giza, nikilala tu ni mwanaume anakuja. Sasa siku moja nimeokoka, nikaenda nikamwambia mchungaji mmoja, nikamsogelea, akaniambia ha, hicho ndicho kimekukataza kushika, hautashika kitu chochote wala hautaolewa kwa sababu uko na mwanaume wa giza. Sasa mimi sikujua ni nini, nikakaa na kazidi kuomba na mlilia Mungu. Imefika hatua na mtoto wangu nikashindwa kuishi na mtoto wangu. Mtoto wangu anaishi huku na mimi naishi huku. Sasa nikawa naomba namuuliza Mungu hiki.
Kawa kama faraka.
Aha, sasa siku juzi nimeanza kukufuatilia, niko Kigali.
Ndio.
Naanza kuona kufuatilia na kufuatilia, naomba, nikawa nasikia kuna kipindi ulikuwa Singida, uko kwenye mkutano.
Ndio.
Pakaja dada mmoja sijui ametoka Dodoma, amekuja anasema yeye na yeye yuko na huyo bwana. Nikavisikiliza, nililia machozi mengi, nikasema Mungu wangu, na mimi naomba unifungue, kwa sababu mimi nimefika hatua ya kuwa napata mimba kwenye ndoto, na tena inafika hatua nazaa mtoto na wakati simuoni, na kwenye ndoto nazaa mtoto alafu sielewi huyo mtoto ni nasikia mtu anaandika ananiambia hivi, andika hapa usaini useme kama huyo mtoto ndiye atakusaidia uzima wako wote. Umezaa mtoto wa kiume ndiye yani kila kitu ambacho utatamani huyu mtoto atakusaidia. Nikaamka nikasema imefika hapa kweli, nimeanza hata kuzaa na mtoto ambaye siwaelewi. Nikamwomba Mungu, nikasema Mungu naomba unisaidie niweze kufika kwa mchungaji aniombee hii maisha itoke kwenye nani yangu. Sasa jinsi nimeanza na kufuatilia, vikafika hatua sirudi kuviota. Nimeomba sana, hii miaka ilikuwa miwili niko Rwanda. Nikaomba sana, nikamtafuta Mungu, nikasema Mungu, lakini nakufuatilia, nafunga, nafunga, naingia kwenye mafungo mengine, namlilia Mungu huyu mwanaume atoke kwenye maisha yangu. Lakini namshukuru Mungu, vimefika hatua sirudi kuviota.
Lakini jana tulivyofika hapa juzi, tukawa tuko chumbani pale tunamuomba Mungu, tuko tunaomba, mimi na Irene tuko tunaomba usiku. Nilimwambia jana, nikamwambia Irene, unajua huu usiku jana ndivyo nimeota hicho kitu. Nikaota wanaume wamekuja wawili na uchungu mwingi, wananiambia kwani unakimbia unadhani hatutakukamata? Nikaona yani watu wamevua uchi wako mbele yangu. Nikasema Mungu wangu, kwenye ndoto nikamwambia niliwashinda wala hamtanifuatia tena, mrudie mnikamate. Nikatoka kwenye ndoto.
Amen. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio hivyo baba.
Na huyu rafiki yako ametoka naye wapi?
Tumetoka naye Rwanda, naye Kigali.
Toka naye Kigali.
Na yeye ana shida ya mguu na mgongo, na yeye tulikuwa tuna
Wangapi wanakumbuka asubuhi kati namaliza kufundisha nikasema kuna mtu ambaye anateswa na jini mahaba. Alafu pia ulimwengu wa roho wamemfanya kama agent. Na anatamani kuolewa. Sasa anaamua anatamani kuolewa lakini namna kujitoa. Ngapi amesikia kitu? Hilo ni neno la Mungu. Tofautisha neno la Mungu. Haufunguliwi kwa sababu Pastor Sumbe ana uwezo wa kiroho wa kufungua, lakini hata kama ameteuliwa ni chombo cha Mungu, na yeyote yule ambaye Mungu amemteua lazima asikie Mungu anasema nini. Watu wengi tumeendaga kwa sababu ya huruma. Na ndio maana ukishindwa watu wanaanza kuwapangia watu sadaka, wakifikiri ndio sadaka zitawavusha. Mungu aliumba mbingu na nchi, unafikiri anataka hizi hela ziwe za Kimarekani, ziwe za Kiingereza, ziwe za Kitanzania, ziwe za Kiafrika? Mungu halagi chakula. Mungu ni roho, ni uweza. Ameumba kila kitu akawapa wanadamu ufahamu wa kujua hii iwe thamani ya fedha ya Kitanzania, fedha ya Kimarekani, iwe ya wapi. Akaweka madini, rasilimali, maarifa, uchumi, nchi, nini. Alafu akaweka utaratibu wa namna kumwabudu. Unapotoa hii cha thamani, kuthamanisha ndani yako namna ambayo tunaweza kumwabudu. Tunapomheshimu anatokezea. Sasa mami, Mungu anaenda kukufungua na kukutakasa. Moja ni kwa sababu ilikuwa naangalia neno hapa katika kitabu cha Isaya, labda wale waangalie. Sijui ni Isaya 5:4 ambapo Biblia inasema hivi, hawataacha kumtumikia Mungu wao kwa sababu roho ya uzinaa iko ndani yao, imo ndani yao. Yaani ile roho haitakuacha umtumikie Mungu kwa sababu iko ndani. Kwa hiyo kizuizi. Roho yote ya zinaa inaambatana na umaskini. Ndio maana unaona huyu dada anaisikia sauti ikimwambia ya kwamba hutaolewa na mwanaume ye, anaisikia kabisa kama vile mtu anavyosikia Roho Mtakatifu. Alafu inamhakikishia, ambia wewe tutakutunza, tutafanya nini? Maana yake ameolewa na jini mahaba. Ndio maana akajieleza vizuri, akamfanya kuwa malikia wake. Lakini angalia, anampenda Mungu. Ngoja nikwambie kitu fulani hapa kitatusaidia wana wa Mungu. Anampenda Mungu, ameokoka, lakini yuko kwenye kifungo. Anatamani kujifungua. Mtu aliyefungwa hajifunguagi. Ukifungwa ni askofu, pako tafute mtu mwingine akufungue. Ukifungwa ni mchungaji, hakuna mtu, hutajifungua mwenyewe mpaka Mungu akupe mtu mwingine ndipo akufungue. Na mamlaka ya kufungua yako tofauti, sio kila mtu amepewa. Hata kama unasoma yale maandiko yanasema tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, lakini unakuta una kiwango chako. Kuna viwango vingine ambavyo roho kama hizi zinajiapisha mpaka ukutane na mtumishi mwanadamu kama we na mimi, lakini yeye amepasi, yuko na mamlaka zaidi ambayo Mungu amempa kwa ajili ya kukufungua wewe, vinginevyo utabaki nayo. Ndio hapo wivu unapoanzaga, kwani hapa sisi naye sisi tunamwamini Mungu, naamini Mungu. Wewe nenda mahali popote sasa, wewe na wamama wako hapa ni wanono kuliko Mama Samia Suluhu Hassan. Alafu asimame aseme na mimi sinaweza kuwa rais. Na mimi hapa natoa amri, jaribu uone.
Kama hujakuta FFU na tuvamia hapa. Jaribu wewe, sema na mimi leo naamua kuwa rais. Jaribu. Hawatajali tuko kanisani, utasikia hapa wajamaa wamevaa manani kibendera chekundu hapa. Tunapigwa pigwa magoti hapa. Maelezo baadaye. Si ni sawa? Lakini mmoja tu anaitwa Samia Suluhu Hassan, yeye akapasishwa mamlaka yake kuwa rais mkuu wa nchi. Tena tukiongea ni kwa adabu, asije akageuza lugha. Mkimuuzi kidogo anaweza kufahamu. Kama vile ameharibikiwa, sema hebu mshughulikie. Hao wa chini huku. Kwa hiyo watu wanapewa mamlaka na Mungu kwa ajili ya watu wengine. Yusufu alikuwa na mamlaka, si ndio jamani? Biblia inasema ni mkuu wa watu, akaachiliwa. Ni mkuu wa watu lakini alifungwa. Mpaka Mungu alipotuma mtu kwenda kumfungua. Majini ni mabaya. Hosea ngapi? 5:4. Mtu mmoja asome, mimi nitafuatilizia.
Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana.
Lakini si unaona anasema anapanda milimani, anampenda Mungu na anamtumikia. Na Biblia inasema ikiwa hiyo roho iko, inakuwekea beria, hutamjua Mungu. Ndio maana badala Mungu kujifunua ongee naye, inajifunua ile roho. Unanielewa? Vitu vya kiroho ni vya ajabu sana. Haimaanishi sasa hivi hata akifa haendi mbinguni, anakwenda straight, lakini amezuiliwa hatima yake. Anaitwa nani?
Rosie.
Rose. Na wewe unaitwa nani?
Irene.
Irene.
Yes.
Nisalimie Kiburundi, Kinyarwanda.
Muraho.
Mrao. Jesus. Inama kidogo. Inama kidogo. Una shida ya mgongo? Nuka. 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 Ulienda hospitali wakakwambiaje?
Nta kintu babonye. Hakuna kitu.
Hawajasema mgongo wako una shida gani? Ni mguu. Unafanyaje?
Hano hari imihembe. Ihembe.
Anasema hospitali hawakuona kitu, ila yeye tu anajua kama kuna, walimwambiaga kama kuna jini limo kwenye mguu wake, lakini yeye hospitali hawaonagi ugonjwa wowote.
Kwa hiyo mguu ndio unakuwa na shida.
Hapa.
Barakubaza ngo ukuguru niko gufite ikibazo?
N'umugongo ndawurwaye.
Yewe yabonye umugongo.
Inakuja mpaka kwenye mguu. Inashuka mpaka kwenye mguu.
Ngo bimanuka biva mu mugongo bijya mu kirenge.
Oya, umugongo uri ukwawo.
Eti mgongo uko peke yake na mguu uko peke yake.
Hameze nk'ahantu harimo igiti.
Eti hapa anasikiaga kama kuna mti kwenye huu mguu.
Ntabwo mbasha kwicara neza. Hari intebe ntashobora kwicaramo.
Eti kuna kiti ambacho hawezi akakaa kwenye hicho kiti kwa sababu ya huu mguu, anasikiaga kama kuna mti.
Sogea hapa wewe. Wewe shikilia hapa. Afunguliwe. Atengwe na jini mahaba. Kumbuka yamemuoa, ndio maana anajiapisha. Na ndio maana alipoanza kuja anasema amelala huku kwenye loji, kwa maana ya amekuja kwa ajili ya huduma hapa au kanisani. Angalia yale majitu yanaanza kumfuata. Unataka kutuacha. Yanajua hapa yataachanishwa. Yanajua hapa yanafanyaje? Sasa neno lile Mungu alisema asubuhi. Kuna mtu anatamani alewe lakini anatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho, majini mahaba. Mungu alisema kupitia kinywa changu saa zile. Kwa neno lake, uwepo wake uko mahali hapa. Baba, thibitisha neno lako. Get out! In the mighty name of Jesus. Get out! Jini mahaba. Jini mahaba. Jini mahaba.
Leo shika kizazi chake. The mighty name of Jesus Christ. Wamemfanya kuwa malkia. Out! Na kila mtu kama alivyosema, ukimkaribia tu utapigwa mpaka utakimbia. Utasema mwanamke huyu labda ni mchawi. Maana hilo jini litakutokea kwa sura yake, alafu utaona action anavyokufanyia. Ukiamka kwenye mwili wa damu na nyama, anasema mimi sikujua ili mwanamke kumbe lishirikina la hatari sana. Ndio maana unaona wale wanaume wanakimbia, na baadaye badala hata kumuoa yeye, afadhali aoe rafiki yake. In the mighty name of Jesus Christ. Get out! In the mighty name of Jesus Christ. Out! Nalia kwa uchungu sababu leo ndoa inatenganishwa ya kiroho. Yanaumiaga sana unapolitenganisha, yani anapata uchungu kama vile unavyoona mwanaume wa kibinadamu anavyochanishwa. Ndivyo leo nasema leo ni mwisho. The mighty name of Jesus Christ. Get out! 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua na kukuweka huru na kurudisha kila kitu kilichoharibiwa kwako. Amen. Inuka mwanamke. Kutoka sasa uko huru.
Asante.
Uko huru. Kutoka sasa uko huru. Angalia, angalia tu hatua zako. Tembea tu. Tembea. Mwambie atembee. Ndio.
Zote pia sitimizi
Sheria. Oh.
nijapofanya bidii, nikilia na
Uko huru mami. Uko huru. Amen. Inuka mama, uko huru. Uko huru. Nenda ukafanikiwe.
Amina.
Mungu akikupa mume, akupe mume wa sawa na mkaifanye kazi ya Mungu.
Amina. Amina. Haleluya.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amen. Mpe Yesu makofi. Asante sana.
Niko na miaka 44.
Njoo, miaka mingapi? Mirungu nini ni nini?
Ana miaka 44.
Sawa.
Pata bwana, sinapata kazi, kila kitu yote.
Mguu wako umeshaachia. Eh? Umeachia? Eh?
Irene gira kwizera.
Nani?
Haracyarimo akantu gato.
Anasema kuna pamebaki kajitu kadogo tu.
Hiyo kwaheri, bye bye.
Na mimi ndio maana nimemwambia aamini tu kwa sababu
Amen.
Nataka kukuuliza. Umeokoka?
urakijijwe.
Eh?
Ndakijijwe.
Achishushu.
Eti ameokoka.
Kuna watu wako hapa tuliahidi miezi mitatu. Mungu aliniambia miezi mitatu wataanza kupata wachumba wao. Sasa huu nafikiri ni mwezi wa pili, wakati unaokuja mwezi mwingine huu wa pili mpaka mwishoni utakuwa watatu. Watu watapata wachumba na wewe uwe miongoni mwao.